Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaheri wale waishikao sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ya siku ya leo, tukiwa tupo tarehe 1 ya mwezi wa 6, mwezi mpya kabisa, mwezi wa habari njema, mwezi wa kuumbwa mambo mapya, mwezi wa mafanikio, mwezi wa vitu vipya kuzaliwa. Nikutakie baraka na heri ya mwezi mpya wa 6 wa mwaka wa 2026. Tunaendelea na masomo yetu ya usemina ya maono ambayo tunaelekea mbele kidogo, na jana tuliangalia kwa habari ya mbinu za kumshinda au kuwashinda adui wa maono na mipango uliokuwa nayo. Na tumeongea nikafika mahali nikagusia kidogo kwa habari ya tai. Lakini katika semina hii neno letu la msingi linatoka kitabu cha Mithali ile sura ya 29 ule mstari wa 18 naposema, pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaheri waishikao sheria. Kwa hiyo hilo ndio neno la msingi. Lakini leo katika kuishinda au kuweza kuyafikia maono, tunakwenda kuangalia sifa za tai, kwamba sifa za tai, tumchambue tai leo. Kwa nini Biblia inamtumia tai sana kwenye baadhi ya maeneo yenye nguvu, maeneo ya maono, maeneo ya kifalme? Nataka tuangalie kwa undani sana kwa habari ya tai, lakini Biblia naye imetoa mfano kabisa kuhusiana na huyu ndege tai. Kile kitabu cha Isaya ile sura ya 40 ule mstari wa 31. Isaya ile sura ya 40 ule mstari wa 31 nasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo hapa anaongelewa tai, na hivi vitu vinavyoongea kwamba atapiga mbio hatachoka, maana yake ni sifa za tai kibiblia zimeorodhesha kidogo kwa namna kipekee, lakini taka tuziangalie kwa undani. Kwa hiyo kama unaandika somo, unaandika kichwa kinachosema leo katika mwendelezo wa pale pale wa mbinu za kushinda adui wa maono. Andika kwamba sifa za tai, sifa za tai katika kuyatimiza maono, sifa za tai katika kuyatimiza maono. Kwa hiyo nakufundisha sifa za tai, lakini natamani sana hizi sifa zije kwenye maisha yako wewe uliye na maono. Na wote waliofanikisha kutimiza maono yao walitembea sana katika mifumo hii hii ya tai, na ndio maana Biblia imemuonyesha tai kama ndege mwenye mfano wa kuigwa katika maeneo ambayo nitazungumza hapo mbeleni. Kwa neno la msingi la somo hili la sifa za tai katika kutimiza maono, unaipata Isaya ile sura ya 40 ule mstari wa 31 nasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tuende moja kwa moja kwa habari ya sifa za huyu ndege anayeitwa tai. Tai ni ndege wa aina gani? Ana sifa za namna gani? Kwa hiyo tunakwenda kumwangalia kwa makini sana na kwa undani zaidi. Kama umeshaandika, nieleze kidogo. Tai ni ndege wa pekee sana anayetajwa mara nyingi kama alama ya nguvu, mamlaka na maono. Narudia, tai ni ndege wa pekee sana anayetajwa mara nyingi kama alama ya nguvu, mamlaka na maono. Sifa zake za kipekee za kibiolojia na kitabia zinamfanya kuwa kiumbe wa mfano wa kuigwa. Kwa hizi sifa zake ndo zinamfanya kuwa kiumbe wa mfano wa kuigwa, kwa sababu yeye anaashiria alama ya nguvu, mamlaka na maono. Unapoona ndege tai anaashiria mambo matatu: nguvu, mamlaka na maono. Kwa hiyo mtu ambaye ana maono lazima awe na uwezo wa kimamlaka, awe na nguvu pia ndani mwake ili kuweza kuyafikia maono aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kuna sifa, na ninazo sifa kadhaa nitakazoziorodhesha hapa. Sifa za tai. Kuna sifa kadhaa ambazo tai anazo ambazo hapa nitaziorodhesha. Sifa ya kwanza ni uwezo wa maono au uoni wa kipekee. Uwezo wa maono au uoni wa kipekee. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya tai. Ana uwezo wa maono au uoni wa kipekee. Kwenye point ndogo nimeandika na acha nikueleze. Macho yake ni yenye nguvu, kwamba macho yenye nguvu mno. Ana macho yenye nguvu mno. Kwa tai macho yake yana nguvu mno. Kwa namna gani? Tai ana uwezo wa kuona mara 4 hadi mara 8 zaidi ya mwanadamu. Anaweza kuwa angani umbali wa kilomita 3 mpaka 5 na bado akaona mnyama mdogo kama sungura au panya chini ardhini. Huo ndio uwezo wa kuona. Kwa hiyo anaweza kuwa umbali juu angani umbali wa kilomita 3 mpaka 5, lakini ana uwezo wa kuona mnyama mdogo kama sungura au panya aliyekuwa ardhini. Kwa hiyo ana uwezo wa kuona mbali. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kutimiza maono yake lazima awe na uwezo wa kuona mbali. Upeo wake wa kuona uone mbali kuliko wale ambao wana upeo mdogo wa kuona katika macho yake ya kiroho na katika mtazamo wa kiakili aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine pia katika hii uwezo wa maono au uoni wa mbali, tai hulenga jambo moja. Hii ni point ndogo katika sifa ya tai ya kwanza. Tai hulenga jambo moja, kwamba achangaji mambo. Tai hulenga jambo moja. Kwenye sentence za kuandika, tai anapofanya uamuzi wa kuwinda hapepesi macho wala kupoteza mwelekeo. Hata kukiwa na kikwazo gani, macho yake yanabaki kwenye mawindo hadi apate. Kwa hiyo tai yeye analenga la jambo moja, ndio maana ana uwezo wa kuona, uoni wa kipekee. Kwa lazima na wewe mwenye maono lenga jambo moja kama nilivyokufundisha hapo mwanzo, uwe na uwezo wa kulenga jambo moja. Lakini pia kuna point ndogo katika sifa za tai. Macho mawili yanayofanya kazi tofauti. Tai ana macho mawili lakini anafanya kazi tofauti. Kwa hiyo na wewe pia uwe na uwezo kama huu wa kufanya kazi tofauti japo na macho mawili. Point ndogo hii ina notes zake unaweza kuandika, ana uwezo wa kutazama mbele na pembeni kwa wakati mmoja, jambo linalomfanya awe na uelewa mkubwa wa mazingira yake. Kwa ana uwezo wa kuangalia mbele na pembeni kwa wakati mmoja. Maana yake nini? Kwamba hata wewe pia hii uwezo wa tai kuangalia mbele na pembeni unampa uwezo wa kujua hali ya mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo na wewe pia katikati ya maono uliyokuwa nayo, kuwa na uwezo wa kuangalia mazingira yako yanayokuzunguka, kwamba ni kitu gani, kikwazo gani kinaweza kunizuia na uweze kukabili mpaka utakapotimiza maono. Kwa hiyo tai ana uwezo wa macho kuangalia pembeni na pembeni, kuangalia mbele kwa wakati mmoja. Jambo hili linamfanya awe na uelewa mkubwa wa mazingira yake. Kwa hiyo nawe pia kuwa na uelewa na mazingira yanayokuzunguka kwa masuala mazima ya maono uliokuwa nayo. Twende kwenye sifa ya pili ya tai. Ana tabia na silika za kipekee. Tabia na silika za kipekee. Kwa hiyo tai ana tabia na silika za kipekee, tuziangalie. Vitu gani? Tai hapendi vitu vilivyokufa. Hapendi vitu vilivyokufa. Au kwenye mabano, tai huwa hali mizoga. Tai hali mizoga. Kwa hiyo na wewe pia usitembee kwenye maono ya wengine, manake kutembea kwenye maono ya mtu mwingine ambayo si ya kwako ni sawasawa na mtu anayekula mizoga. Kwa hiyo tai ana tabia ya kutokula mizoga, na wewe usile mzoga. Kutembea kwenye maono ya mtu ambayo huwezi kuyafikia, hiyo ni sawasawa na mtu unayekula mizoga, kwamba huyo mtu mwenyewe maono yake yamekufa, hata kama hajafa kwa hai, kwa uhalisia, lakini yanalegalega, yana dalili ya kufa. Huo ni mzoga, upasi kutembea kwenye maono yaliyo mzoga. Kwa hiyo tai hapendi vitu vilivyokufa. Hiyo ndio sifa katika sifa ya pili, tabia na silika za kipekee. Hapendi vitu vilivyokufa. Na wewe usipende maono au usifate maono sio ya kwako, fuata maono ambayo ni ya kwako. Katika hii point ndogo katika sifa ya pili kuna notes chache unaweza kuandika. Tofauti na kunguru au tumbusi, tai Hawali wanyama, sawa sawa. Tai hawali wanyama aliyekufa au hali mnyama aliyekufa mwenyewe au hali mnyama aliyekufa mwenyewe au mzoga hawezi kula au mzoga unaonuka. Tai hawezi kula mnyama aliyekufa mwenyewe au mzoga unaonuka. Yeye huwinda chakula chake kikiwa hai na kibichi. Kwa hiyo mwenye maono analinda cha kwake. Winda maono yako yatimie. Tai huwinda chakula chake kikiwa hai na kikiwa kibichi. Hawezi kula mzoga uliokufa wenyewe, wala hawezi kula mzoga wote. Yeye anawinda chakula chake mwenyewe. Ina maana gani? Katika maono yako, zingatia maono yako yatimie, usingoje wengine watimize ya kwao ili udandie kwenye maono waliokuwa nayo. Wewe umeumbwa, una uwezo wa kuona, na kila mmoja ana maono yake katika dunia. Haukuja mtupu hapa duniani, una maono yako. Katika sifa ya pili, kuna kipengele cha pili pia hapa, anapenda dhoruba. Tai anapenda dhoruba. Jana niligusia kidogo, lakini leo naingia ndani kidogo. Tai huwa anapenda dhoruba, anapenda misukosuko. Kwa hiyo mwenye maono, misukosuko ndo sifa ya kipekee. Kutukanwa, kudharaulika, kuchafuliwa na kuongelewa vibaya. Huyu mwenye maono haogopi mazingira ya misukosuko, haogopi mazingira ya vikwazo. Mwenye maono siku zote yeye anaangalia maono, haangalii misukosuko ambayo inayomzunguka. Kwa hiyo tai anapenda dhoruba, anapenda dhoruba. Kwenye notes za point hii ndogo katika tabia ya pili, dhoruba inapokuja ndege wengine hujificha kwenye miti au mapango, lakini tai hutandaza mabawa yake na kutumia nguvu ya upepo wa dhoruba hiyo hiyo kumpandisha juu zaidi na juu ya mawingu ambako kuna utulivu. Kwa hiyo wakati dhoruba inatokea kubwa sana, tai anapanua mabawa yake, anatumia ile nguvu ya dhoruba kumpandisha juu zaidi, na mwisho akifika juu anakuta utulivu. Kwa hiyo katikati ya dhoruba uliokuwa nayo, mapingamizi ya maono yako, mapingamizi ya mipango yako, hayo hayo mapingamizi, madhoruba hayo, yatumie hayo hayo kukupandisha juu ili kuweza kupata utulivu wa kutimiza maono uliokuwa nayo. Dhoruba isikuhamishe katika maono ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tai anapenda dhoruba. Lakini katika sifa hii ya pili kuna point ndogo nyingine ya tatu inasema tai hachangamani na ndege wasio kiwango chake. Hachangamani na ndege wasio wa kiwango chake. Yaani hachangamani na ndege wasiokuwa na maono kama yeye. Hiyo ndio tabia nyingine. Kwa hiyo hata wewe pia usichangamane na watu wenye maono madogo. Yaani usiwape nafasi watu wenye maono madogo ambao hawawezi kufikia kiwango cha maono waliokuwa nao. Tafuta watu waliokuwa na maono makubwa waliokuzidi na waliofanikiwa katika maono yao, lakini usikae na watu wenye maono madogo. Wasio wa kiwango chake, sawa sawa. Tai haruki na ndege wadogo kama shomoro au njiwa, huruka peke yake au na tai wenzake tu. Tai haruki na ndege wadogo kama mashomoro au njiwa, huruka peke yake au na tai wenzake tu. Kwa hiyo usiogope watu wanaposema kwamba unajitenga, ni kwa sababu huenda umeona kabisa kwamba kuna ndege ambao au kuna watu ambao hawana maono kama ya kwako, kwa lazima uruke na wale waliokuwa na maono kama yako. Ndio maana Waswahili wanasema ndege wafananao hao ndio huruka pamoja. Kwa hiyo huwezi kwenda na ndege yote, lazima uruke na ndege au na mtu ambaye ana maono kama ya kwako. Hiyo ni sifa ya pili ya tai, ambayo tabia ya kisilka, ana tabia ya kisilka na za kipekee. Sifa ya tatu, ana mapenzi na malezi. Tai ana mapenzi na malezi. Mwenye maono yoyote huwa ana mapenzi na malezi. Ana uwezo wa kuwalea wale ambao wanarithi maono, kwa sababu unapokuwa na maono kama nilivyofundisha, unapokuwa na maono lazima uwe na warithi wa hayo maono. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kuwalea, kwa sababu ndio wanaosapoti maono yako. Huwezi kuwapiga wale ambao wanasapoti maono yako, kuwasema vibaya, kuwanyanyasa. Unapowanyanyasa wale ambao ni warithi wa maono, unadhoofisha maono yako mwenyewe. Kwa hiyo kama una maono, lazima uwe na sifa ya mapenzi na malezi ya kifamilia, kama tai alivyo na mapenzi na malezi ya kifamilia. Wengi sana wachungaji wengi, watu mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa Wanapokuwa na biashara wanapofungua, wanaleta wafanyakazi kwenye kampuni zao, lakini wanasahau kwamba wale ndio warithi wa yale maono. Kwa hiyo ili watimize ndoto zako, lazima uwajali, uwalee wale vizuri, uwajali na kuwapenda na kuwaongelea vizuri, nao wanapata nguvu ya kufanya kazi ili kutimiza yale maono uliokuwa nayo. Watimize. Unapowanyanyasa na kuwaongelea vibaya na kuwasumbua sumbua, sio kwamba wewe ni mjanja, unajidhoofisha mwenyewe katika maono yako, kwa sababu huwezi kutimiza maono uliokuwa nayo bila kuwapata warisi wa maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo utakuta kama ni mchungaji, kama ni askofu au yoyote, akishaitwa askofu ananyanyasa wale wa chini, anawaona wa kawaida, hajui kwamba anavyowavuruga wale watu, yeye ndiye anapoteza direction au anachelewa katika kutimiza maono aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama una maono, lazima uwe na tabia ya tai ya mapenzi na malezi. Katika point na sifa hii ya tatu ya mapenzi na malezi, kuna point ndogo ndogo ambayo point ya kwanza, tai ni ana uaminifu kwa mwenza wake au kwa wale walio karibu. Tai ni mwaminifu. Tai yeye ni mwaminifu. Tai akishapata mwenza, wanadumu pamoja maisha yao yote hadi mmoja afe. Tai akishapata mwenza anadumu na mwenza wake huyo huyo mmoja mpaka mmoja afe. Katika point ndogo, tai kuna majaribio ya mapenzi. Hii ni kwa tai jike. Tai jike anafanyaga majaribio ya mapenzi, kwamba kujaribu kwamba yule mrisi wake mwenzake wa maono anayetembea naye anamjaribu, majaribio ya mapenzi. Kwa hiyo unapokuwa na watu wanaorithi maono pia huwa na tabia ya kujaribu kujua kwamba je, wanaweza kustahimili maono haya? Tembea nao karibu uweze kujua tabia zao. Kwa hiyo majaribio ya mapenzi hii ni kwa tai jike. Tai jike humjaribu tai dume kabla ya kukubali kuwa naye. Anamjaribu vipi? Humwaga kijiti au hutupa kijiti kutoka juu angani na kuona kama dume ana kasi au spidi ya kukidaka kabla akijafika chini. Hii inahakikisha dume ana uwezo wa kulinda familia. Kwa hiyo anatumia njia hiyo ili kujua kama huyu dume ana uwezo wa kuilinda familia. Kwa hiyo ndio njia anayoitumia tai jike kumpima tai dume kwa namna hiyo. Lakini kuna point ndogo ya pili katika sifa ya tatu, malezi ya kikomando. Tai ana malezi ya kikomando. Kuna mahali ukiwa na maono lazima ufanye malezi ya kikomando kwa wale ambao ni warisi wa maono, waamini. Manake kuwa na malezi ya kikomando, malezi ya kikomando manake ni kuwaamini katika jukumu. Kuna watu ambao wanawapa watu majukumu alafu hawawaamini katika majukumu. Yaani unawapa kazi watu wanaorithi maono, kama ni askofu, ni mchungaji au ni mwenye kampuni, unampa mtu jukumu alafu humwamini katika jukumu. Kwa hiyo lazima uachilie malezi ya kikomando. Angalia tai anavyotumia. Anatumia malezi ya kikomando. Wanapongojea kiota, sawa sawa, wanapojenga kiota tai, jenga kile kiota, weka miiba chini kisha hufunika na majani na manyoya laini. Watoto wakikua, mama huondoa majani laini ili miiba iwachome. Manake sasa anawakabidhi jukumu, anawapima kama wanaweza kujitegemea. Hii huwalazimisha watoto kujifunza kuruka na kuondoka kwenye kiota, kwamba mwisho wa siku waweze kujitegemea. Kwa hiyo ifike mahali watu ambao wanarithi maono wao pia uwajaribu, uwaamini kwenye jukumu ambao unawapa. Hiyo ni sifa ya tatu ya tai. Sifa ya nne ya tai, ana sifa za kimaumbile, nguvu ya miili yao. Ana sifa za kimaumbile, yani nguvu ya miili yao. Napoongea nguvu ya miili yao, mtu yoyote mwenye maono lazima utunze afya yako. Unaposhindwa kuitunza afya yako, unapougua wewe, unapoumwa wewe, maono nayo hayawezi kutimia. Maono hayatimii kwa mtu ambaye afya yake ni mbovu. Watu wengi sana walikuwa na maono makubwa, lakini afya zao hazijawaruhusu kuyatimiza maono yao. Walikufa kabla ya kutimiza maono. Kwa hiyo lazima kwenye sifa hii, sifa za kimaumbile au nguvu ya miili yao, tunaangalia kwetu sisi nguvu za kiafya. Lazima uwe na afya. Epuka mambo au vitu ambavyo vitakuondolea afya katika mwili wako. Maono yanahitaji afya. Maono yanahitaji kuwa na afya nzuri ya kimwili. Kuna afya ya kiroho, lakini pia naongelea afya ya kimwili.
Lakini pia uwe na uwezo wa kula, sio unakuwa na maono mpaka unakosa nafasi ya kula. Upate nguvu ya kula, kula chakula vizuri ili uweze kuyatimiza maono yako vizuri. Kwa hiyo sifa za kimaumbile, niongee point ndogo katika sifa ya nne ambayo sifa za kimaumbile au nguvu ya miili yao. Kuna point ndogo nasema mabawa, ana mabawa yenye nguvu. Tai ana mabawa yenye nguvu. Mabawa yake yana urefu na nguvu kubwa inayomwezesha kupaa kwa masaa mengi bila kuchoka, akitumia mikondo ya hewa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mabawa yanampa nguvu, anapaa masaa mengi bila kuchoka. Kwa hiyo ukiwa na nguvu namna hii, ukiwa na uwezo wa kiafya, unaweza kukaa muda mrefu kwenye maono yako bila kuchoka. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu katika maumbile ya mwili wako ili uweze kutimiza maono uliyokuwa nayo. Lakini katika sifa hii ya nne pia, na pointi ya pili ndogo, miguu na kucha zenye nguvu. Tai ana miguu lakini pia ana kucha zenye nguvu. Hii kwa namna gani? Kucha za tai zina nguvu kubwa ya kubana, kiasi kwamba anaweza kubeba mawindo yenye uzito mkubwa kuliko yeye mwenyewe na kupaa nayo. Kwa hiyo anaweza kushika mawindo mazito. Ana kucha zenye nguvu na miguu yenye nguvu kiasi ambacho anaweza kushika mawindo kama kawinda mnyama mzito kuliko yeye na akaweza kupaa naye angani, kwa sababu ana miguu na kucha zenye nguvu. Ana maana gani? Hata wewe pia unapaswa kuwa na nguvu namna hiyo ya kuweza kuyabeba maono hata kama ni mazito kuliko wewe na kupaa nayo au kuyatimiza maono uliokuwa nayo. Lakini pia kuna sifa ndogo katika sifa ya nne, kuna kipengele kidogo cha tatu, anasema mdomo mkali. Tai ana mdomo mkali. Kuwa na mdomo mkali manake pia mdomo ukusaidie kulinda au ukusaidie kulinda maono. Kuwa na mdomo mkali manake kuna wakati wa kuonya, lakini onya yako anasema unaonya kwa upendo kama andiko linavyosema. Unaonya kwa lengo la mtu aelewe ili asogee hatua ya kutimiza maono ambao umempa ayarithi ili yaweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tai ana mdomo mkali, mdomo wake umepinda na una nguvu kubwa kwa ajili ya kurarua nyama na kujilinda. Kwa hiyo ana uwezo wa kurarua nyama na kujilinda. Kwa hiyo mdomo mkali maanake uwezo wa kuonya. Kwa hiyo mwenye maono uwe na uwezo wa kuonya, uwe na uwezo wa kukaripia. Mahali ambako pana ujinga nyoosha hapa ni kuna ujinga. Hata kama wewe unaongozwa pia kuna mahali ifike uweze kuelezwa kama pana ujinga mahali fulani. Kwa hiyo ukiwa na maono hauwezi kubali maono yako kufa na huwezi kubali kuwa sababu ya kuyaua maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo kagua maono. Tunakwenda kwenye sifa nyingine ya tai, sifa ya tano. Sifa ya tano ya tai. Ana siri ya maisha marefu. Siri ya maisha marefu. Mchakato wa kujifanya upya. Kwenye mabano ni mchakato wa kujifanya upya. Ana siri ya maisha marefu. Kwenye mabano ni mchakato wa kujifanya upya. Tai ana uwezo wa kuishi hadi miaka 70, lakini anapofikia miaka 30 hadi 40 mwili wake unazeeka, kucha zinakuwa ndefu na kushindwa kushika mawindo, mdomo unapinda sana kuelekea kifuani na manyoya yanakuwa mazito. Ili kuishi miaka mingine 30 hufanya maamuzi magumu. Maamuzi gani? Kwa hiyo tabia hii cha kwanza, huenda juu mlimani kwenye mwamba mbali na viumbe vingine. Anaondoka, anakwenda mlimani kwenye mwamba mbali na viumbe vingine. Akifika huko hupiga mdomo wake kwenye mwamba hadi ung'oke, kisha husubiri uote upya. Kwenye maono na maana gani? Kwamba utafika mahali unachoka kwenye maono kusafiri nayo, nenda mbali, kajifanye kuwa mpya. Yaani anza kujirudisha, kaa, anza kutafakari upya pale ambako umeshindwa katika maono yako. Jitenge na watu, nenda kajifungia hata mahali pembeni porini au sehemu yoyote, uanze kuirenew maono uliokuwa nayo, ukae mbali na kelele za watu. Kwa hiyo tai akiona mdomo mrefu huenda juu ya milima kwenye miamba mbali huko na viumbe wengine, hupiga mdomo wake kwenye mwamba hadi ung'oke, kisha husubiri uone tena. Akipata mdomo mpya hutumia mdomo huo kung'oa kucha zake zote zilizozeeka na kusubiri ziote upya. Mdomo huo anang'oa kucha zote. Kwa hiyo pale uliposhindwa, angalia usibadili maono, bali tumia mbinu nyingine kuyaweza kufikia maono. Kwa hiyo tai ndio anavyotumia hapa kujirudisha kwa mpya, lakini mwishowe huchuna manyoya yake yote na mazito na kusubiri yaote mapya. Mchakato huu wa maumivu unachukua takribani miezi 5, na baada ya hapo tai anazaliwa upya na kuwa na nguvu na kuishi miaka 30 zaidi. Kwa hiyo lazima uwe na sifa hii ya maisha marefu, mchakato wa kujifanya upya, kuwa na tafakari, kuwa na mtu wa kukuongoza. Nenda kajifanye upya uliposhindwa, nenda kajitafakari umeshindwa wapi, jifanye upya, rudi ukawe mpya pale ambako umeshindwa. Usikate tamaa mahali ambako umeshindwa, jifanye kuwa mpya, usichoke, useme miaka inaenda, mbona nafanya kazi ile ile, mbona mimi miaka nimechoka na kazi. Usichoke, jifanye upya, tafakari kwa upya, endelea na kazi mpaka utakapotimiza maono uliyokuwa nayo. Hizo ndio sifa za tai ambazo nimekuletea. Mungu alitaka ujifunze hizo, nami nimekuletea kuonyesha maono yako yanahitaji sana kuwa na sifa hizi ili uweze kuyatimia, ili yaweze kutimia. Na ndio maana nikasema tunaongozwa na andiko la Isaya ile sura ya 40 ule mstari wa 31 unasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nikutakie ushindi kwenye maono yako. Utakapoona magumu usichoke, mngoje Bwana kama neno anavyosema. Lakini pia fanya tafakari juu ya maono. Uliposhindwa piga hatua nyingine, sogea hatua ya mbele, na utafanikiwa zaidi, na utafanikiwa kwenda mbele zaidi. Nikutakie baraka za kutosha za mwezi wa 6 na usikivu mwema wa semina zijazo. Huko mbeleni kuna masomo yanayoendelea, kuna kipengele kinakuja mbele ambacho nitakufundisha kwa habari ya huyu huyu tai, lakini pia kwa habari ya maono. Bado semina yetu inaendelea ya maono, iko mbele, inasonga mbele. Kwa hiyo unapotaka vitabu hivi ya basi utanitafuta kwa namba ambazo utaziona hapo nazopita katika hiyo somo, katika semina. Utanipigia simu kwa namba hizo kwa ushauri, lakini pia kwa maombi na vitu vinginevyo, na mimi nitakusikiliza na kukuelekeza kwa habari ya maono uliokuwa nayo. Nikutakie mwezi mpya, mwezi wa 6, mwezi wa miujiza, mwezi wa maundo mapya, mwezi wa kuumba mambo mapya, lakini ni mwezi wa habari njema. Mwezi wa 6, maandiko yasema malaika Gabrieli alimtokea Maria akampa habari njema. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 6 basi ni mwezi wa habari njema. Tegemea habari njema katika mwezi wa 6. Na mimi nikutakie baraka na mafanikio ya kutosha, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nawe tangu sasa na hata milele. Jina langu ni Pastor Benedict Melkizedeki. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Na heri mtu yule aishikaye sheria, pasipo maono watu wacha kujizuia. Bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Haitoshi kwa mtu